Wewe ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe wa kupewa sifa, utukufu na heshima, ni wewe wenye nguvu na uweza, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe wa kuabudiwa,
Ni wewe,
oh, ni wewe Bwana,
ni wewe
wa kuabudiwa, ni wewe Bwana wangu wa kupewa sifa, utukufu na heshima, ni wewe mwenye nguvu
na uweza, ni wewe,
oh, ni wewe Bwana,
ni wewe kuabudiwa, ni wewe,
oh, ni wewe Bwana, ni wewe
ni wewe kuabudiwa, ni wewe
Bwana wa kupewa sifa,
wa kupewa sifa na
utukufu na heshima, ni wewe mwenye nguvu
na uweza, ni wewe.
Wangu Bwana unakulilia,
Moyo wangu, moyo wangu Baba
unakulilia, moyo wangu, moyo wangu Baba
unakulilia,
sema moyo wangu, moyo wangu Baba
unakulilia,
sema moyo wangu, moyo wangu Baba
unakulilia,
nasema moyo wangu, moyo wangu
Baba unakulilia,
Yesu, moyo wangu, moyo wangu Bwana unakulilia, sema moyo wangu, moyo wangu
Baba unakulilia,
nasema moyo wangu, moyo wangu Bwana, mwambie Bwana, mwambie Bwana, mwambie Bwana, moyo wangu Bwana,
nakulilia,
mwambie Bwana moyo wangu, moyo wangu Bwana, sina mwingine Bwana, moyo wangu, mwambie Bwana, moyo wangu Bwana, moyo wangu, moyo wangu Bwana, mwambie Bwana moyo wangu, mwambie Bwana sina mwingine, ninakutegemea Bwana. Moyo wangu, moyo wangu Bwana, mwambie Bwana sina mwingine. Bwana Yesu nihurumie, Bwana wangu. Nasema tena moyo wangu, moyo wangu Bwana, mwambie Bwana nakulilia leo, mwambie Bwana nakulilia, mwambie Bwana nakulilia. Nasema moyo wangu, moyo wangu Bwana, mimi na moyo wako mbele za Bwana. Mwambie Bwana nakuhitaji, mwambie Bwana nakuhitaji, mwambie Bwana. Nasema moyo wangu, moyo wangu Bwana, mwambie Bwana moyo wangu Bwana. Nyosha mikono yako mbinguni, nyosha mikono yako mbinguni, mwambie Bwana, moyo wangu unakulilia, Nikikumbuka yaliyotendeka, nikikumbuka maisha yangu, nikikumbuka vile mama alikuwa akifanyiwa, nikikumbuka vile nimefanya, inahitaji msaada wako, inahitaji msamaha wako. Kumbuka, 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 rudi huko nyuma, kumbuka, kumbuka ulikotoka, kumbuka uliotenda, waliotenda wazazi wako, waliotenda watu wenu. Kuna watu naona kabisa hata leo wanalia, walilia sana, ni kwa ajili ya watu wenu, ni kwa ajili ya wazazi wako. Kuna mama mwingine alilia kwa ajili yako, kuna mtu mwingine alilia kwa ajili yako, kuna mtu mwingine alilia kwa ajili yako. Mwambie Bwana, naomba unisamehe, naomba unisamehe, naomba unisamehe. Natamani leo nipokee uponyaji, natamani leo unifungue Bwana, natamani leo unikumbuke Bwana, jioni ya leo. Kumbuka, watoto wako watabeba laana za kwako. Wengine watoto wetu ni matokeo tuliyofanya wenyewe. Wengine ni wazazi wetu wanatutapa jioni ya leo. Wengine ni mambo tuliyofanya wenyewe. Tuliharibu maisha yetu wenyewe. Tumebebesha watoto wetu uchungu, tumebebesha wazazi wetu kubebesha uchungu. Jioni ya leo, tamani haki yako irudishwe, haki ya baraka zako. Na kuuliza, ni wazee wangapi wanaolia ni kwa sababu yako? Ni watoto wangapi damu zao zinalia ni kwa sababu yako? Huko tabarikiwa. Ni watoto wangapi wameteseka ulipowatupa kwa dhambi ya baba, kwa dhambi yako, ukatupa watoto, ukasema shauri yao wakae watajua wenyewe, ukawatupa. Wengine wetu tuliweka watoto kwa mifuko wakiwa wazima, tuliweka watoto kwenye majalala, tuliweka maisha wengine vibaya. Huku leo watoto wetu wanateseka, wanalia. Tubu, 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 mwambie Bwana nisamehe, mwambie Bwana nisamehe, niliyotenda ni makosa. Bwana, ili asikurudishie mabaya kichwani mwako. Kama kuna dhambi, kama kuna makosa uliyotenda ambayo leo yakirudishwa kichwani mwa mtu itakuwa ni kwako. Mwambie Bwana leo ninatubu hiyo dhambi, ninakiri hayo makosa, isipate watoto wangu, isipate wajukuu zangu, isipate maisha yangu. Tubu mpendwa, tubu mpendwa, tubu mpendwa, mwambie Bwana wiki hii natamani unisamehe. Hakuna asilojua Mungu. Mengine uliyafanya kwa siri, ukafanya mambo kwa siri, ukaona huonekani. Ni kweli watu hawakukuona, lakini Mungu alikuona na shetani alikuona. Ulipofanya hayo mambo yanarudia watoto wako. Uliporoga wengine, ulipowatendea wengine mabaya. Wengine tuko hapa tulipeleka watoto wa ndugu zetu kwa uchawi ili wasifaulu masomo. Wengine tupeleka watoto wa ndugu zetu wasibarikiwe. Tuko hapa leo tunatamani tufanikiwe. Wengine wetu tulifunga watoto wa ndugu zetu wasiajiriwe kazi, wasiolewe. Leo tuko hapa tunatamani kuolewa, watu mtoto wetu waolewe. Hiyo ni dhambi. Itubie, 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 itubie. Hezekia anasema haya mabaya yasinijie mimi kwa wakati huu, bali yakuje kizazi changu kingine, baada nikifa haya mabaya nijie, lakini asinijie mimi. Sikiza. Nanyesha mahengo Mulungu, Maenzoko nino ni Mulungu nanyesha Bwana maenzoko amala nikuhumiki nanyesha maenzoko we Mulungu maenzoko nino ni Mulungu nanyesha Bwana maenzoko na mala nikuhumiki nanyesha maenzoko Mulungu maenzoko nino ni Mulungu nanyesha Bwana maenzoko na malani ile nanyesha maenzoko Mulungu maenzoko ni hivyo kamarisha, mwambie Bwana nanyesha Bwana maenzoko amala nikuhumiki nanyesha maenzoko we Mulungu maenzoko nino ni Mulungu nanyesha Bwana maenzoko na mala nanyesha Bwana maenzoko na mala nikumiki nanyesha Bwana maenzoko na mala Oye nanyesha Bwana maenzoko na mala nikumiki nanyesha Bwana maenzoko na mala. Nyosha mikono yako juu ninapomaliza. Kuna mwingine uko hapa, unajua kabisa ulichofanya kitaweza kuharibu maisha ya watoto wako na familia yako yote. Uko hapa, unajua kabisa uko mahali ambapo si sawa. Uliotenda leo, Bwana akiamua kurudisha vichwani mwa watu, atakurudishia mabaya. Kabla ya mabaya kurudishia vichwani mwa maadui, ninaomba Mungu akusaidie yale mabaya uliyofanya, uliyoyatenda, ukayaone na kuyatubia jioni ya leo. Maana amesema leo atawaamusha mlipowauza, atawaamusha walipouzwa na kuwalipa malipo maadui zao na kurudi vichwani mwao. Naomba utafakari dakika hizi mbili, hii moja, tafakari ni mangapi nimetenda leo. Nataka kufanikiwa, nataka kubarikiwa. Nisikize vizuri. Kuna mwingine uko hapa, na kuna wakati kwa sababu ya kipepo ulihusika kufunga akili za watoto wengine, za watoto wa wengine, ili wasisome vizuri. Maana uliposikia wanafanya matokeo mazuri, ukaingiwa na roho ya pepo, ukaenda kwa wachawi. Kuna mwingine uko hapa uliroga ndoa ya mwingine. Kuna mwingine uko hapa uliiba ndoa ya mwingine. Kuna mwingine uko hapa ulichukua ukaroga kazi ya mwingine, na bado uko mahali hapa.